Hayo yamesemwa na Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Museveni wakati wa mkutano wakuu wa nchi zilizopo katika ukanda wa kati wa nchi za Afrika, ambapo amesema mbali na changamoto hizo, sekta ya usafirishaji lazima imarishwe ili kuhakikisha kuna kuwepo na upatikanaji wa huduma na bidhaa kwa wepesi.
Or the costs caused by bureaucratic red tape, Uvivu nao unaleta costs zake. The physical infrastructure is there, lakini haitumiki. Rushwa, corruption, hiyo vile vile inaleta gharama yake, cost, puts up the cost of families za wafanyabiashara. So if you don't deal with the issue of the costs of doing business, then the prosperity for those stakeholders will not be realized.
Akifungua mkutano huo, Rais Jakaya Kikwete amesema serikali imejitahidi kuwekeza katika ukanda huo kwa kuweka miundombinu imara, lakini bado uwekezaji huo haujakwenda sambamba na mahitaji halisi na hivyo bado nguvu zinahitajika.
You will agree with me that we are yet to exploit to the fullest the potential of this corridor to the benefit of our economies and countries. The main reason for this is underdevelopment in infrastructure, underinvestment in infrastructure development. As we all know, there have been efforts to develop the Central Corridor to keep pace with the growing demands or needs within our respective countries. Most of these efforts have not been holistic in approach. Moreover, most of those approaches have been government-led alone. This approach could not take us far enough.
Kwa upande wake, Rais wa Burundi Mheshimiwa Pierre Nkurunziza amesema ili kuimarisha nchi hizo za ukanda wa kati ni vizuri ushirikiano uongezwe, huku waziri wa mambo ya nje wa Kenya kwa niaba ya Rais wa Kenya amesema lazima nchi za Afrika ziongeze jitihada katika kukabiliana na changamoto zinazoikabili.
In the region, which in turn will attract investors for the benefit of all our peoples. The President wishes you a very successful investment forum tomorrow. I'd like to thank you very, very much and indicate that, in fact, he gave me a statement which, if you allow me, President Kikwete, I will hand over to the Secretariat.
This important event brings us together to drive forward a critical piece of our shared vision for accelerating Eastern Africa's economic progress. A truly integrated Eastern Africa region will put us in the best possible position to confidently engage and benefit from global markets.
Ni katika mkutano huu ambao umewahusisha viongozi wakuu katika nchi zilizopo katika ukanda wa kati, ambapo wamejadili mambo kadha kadha, lakini jambo kuu likiwa ni swala la usafirishaji. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.